Unaona hii maisha rafiki yangu, hii ni maisha moya ya mtu kukatala. Maisha yote ya dunia hatuna taka kamona. Mtu unaishi nyumba mbaya, nyumba tu ya kulalia mbaya, kitanda kibaya, kula vibaya, magungu isa panya iko ndio inaikata. Mwi majiru kunaona hivi. Nyumba mbaya, magungu iko inakatika ovyo, vumbi iko inakuangukia kumacho, mapanya iko inakuangushia mavi mpaka kuna kosa mwingine kosa hata msike. Mavi ya panya iko inaangukia mtu mkula na kebekesi nyo apanguza kebe unafukuza kebekesi. Ndio maisha hii. Kula tu ya kula hii, kula bien, kwa kula kufikiria. Kupata hata chupa ya mafuta. Mtu ufikiri wa kupata chupa ya mafuta. Mtoto kugonjwa, kutia make magonjwa tu hata ya 20,000, kutia tu mavitu mumadeni. Possibilité ndogo, kuvaa vibaya, manguo kwa tasema mtu anavaa kwa nguo ya mzuri, hakuna. Mtu anapasha kuishi vipi? Hata sasa bala tu. Moyen de transport hakuna. Masomo mkichwa hakuna, mtu haukusoma, hakuna kuuna tembea, hauna mali, hauna hata nyumba nzuri. Mwingine kosa na kabina ya kuiambia tu mavi, hifadhi tu ya kutilia mavi hakuna. Kisha tunasema sasa tuko wanaume, tuko wanaume, ndio wanaume. Sasa ni maisha ya mtu kutupa. Kama kuko vitu vya mtu anaweza ukatala, hakuna kiki napita ukatala maisha mbaya. Pauvreté ndio yenyewe mtu anapaswa ukatala mu maisha. Leo batu kama viko nafikia hata mkupata zambi na kuambia moshere ni sababu ya pauvreté. Juu mtu sasa iko kwa na possibilité zambi kwa itakuwa kwa ndogo. Iko na makuta yake, anakula vile anapenda, anatembea vile anataka. Mtoto akigonjwa hata shakia bile atatunjisha. Kani kufa tu anakufa tu sababu kufa iliandikwa hapa sababu ya kushindwa na matunzo au kukosa makuta ya kumtunjisha. Mtu hauna hata ekonomia hata ya 100 francs, huko nina madeni. Sasa c'est quelle vie? Mtu kukosa hata kiti cha kuikalia mnyumba, kiti cha sasa. Mgeni anakuya, anakula kamboka kabugumu, hakuna kiti damu munyumba. Anavunja ni kule kule kukiti. Ndio anavunja kalusela, anatosha tu manyama mumene. Miezi 3 kiti kinaisha. Kiti kizima kinaisha na manyoya kujitosha mkinyi. Ndio kiti bisanya tele hapo. Sasa c'est quelle vie? Mtu unachimba oro haupate vitu vyote haviendeke. Uniambia hata raha ya kusali, utakwenda kusali dimanche, hata wewe utakufungula makanisa. Huko unasali pale ndio mvula inafungana. Bibi yako mkanisa, weye mkanisa, batoto mkanisa. Pale kuplaya kitanda huko unavui. Rakwa ya kusali inaisha. Mwanzo tuma mtoto kwenda kutosha matela pale. Ukainue kwa matela pale. Ndio maisha. Si maisha ya kutupa. Mtu unachimba oro na supu ya sombe mtumbo. Sombe tu ya sombe hii, hakuna sombe mingi, hakuna na bukali. Ndio mtu anakula tatini ya nani ya bukali na supu ya sombe. Ndio tumika hii kazi yenyewe jasho kwa toka ya ajabu. Sie kama tutakufa hii masiku au tuko tunakufa sie bagaso wa mingi. Ni maisha mbaya, kazi mingi, kula kwa ovyo. Tuipani tuitwa kemembe munani musaani, batu munane, batu kenda. Unapata ligego, mtu tuko combien? Kwenda kuangalia hivi atatu libile liko likawambi. Sile mboka unapata mboka sa lusungu. Bo lusungu nu lushe na bukali. Ndio ulala. Asubuhi kesho tena kazi ya ajabu. Ndio maisha hii. Hapa tuko nafaa kwanza nini? Muduni. Mubitu vyote vya dunia vya lazima. Hauko hata mwaka, hauko kumali, hauna nyumba, moyen de transport hauna, kila kitu hauna, ujuzi hakuna. Mtu kwata mwiko wa masomo sasa nitapataka kazi, nitapata hata salary. Hakuna. Kazi yangu ni kuchimba oro, kuchimba oro haupataki. Kuomba Mungu tuko naomba, mu makanisa tuko tunaingia kucheza, kuimba, kufaa kila kitu. Vie médiocre. Ça c'est quelle vie? Si maisha ya kutupa. Maisha yenyewe kekoteki ya kushinda maisha. Si maisha sasa kikoteki ya kushinda maisha. Kekoteki alala kazi yake nzuri, kinatembea tembea hakina magumu. Kinaingia tu yake msaki ya karanga, kinakula, kinakula, kinashiba, kinalala byake tumbu tele. Ingine karanga kupeleka na kwa na yake. Kiko na amani, hakina timu kazi. Mtu panye kushinde maisha. Ni unasema niko maisha. Da balai. Ujuzi wa bure mwetu tuko nao. Maisha hii tupasha ni kujurumia. Unafikiria tu maisha yako ndio unalia. Sasa mimi kiseke na ikalaka hivi kimya mnyumba yangu naangalia muvitu kwa vyote vya mdunia niko kwa na nini? Niko afaa kwanza nini hapa mdunia? Raga niko nayo. Seri tukufa. Bo sasa mimi nakufa mwi maisha tu kwa yangu esi ipendaki. Ndio mtu anaanza kuni papa urudie, ungerudia. Ni pale nikalamuka tu pale pale nikulamuka tu kofi. Nikurudia tena mwi maisha mbaya. Naisha kufa ngo nendo kupumzika naweza kunijia message nirudie tena mdunia na kupika. Ndio nakufa tena. Hii ni maisha tu yenyewe mtu unakufa mnafurese. Akufe kwa yake akekee chini. Basi ndio maisha hii tuko mwa. Mbaya la sitabu. Hii maisha magumu tu. Hiyo si mtu tu anaenda kulewa hata pombe, anapoteza mawazo, analewa hata pombe yake anikaa chini.
Juu pale hata fikiria tena vile vyote. Anza kujiona anakuwa ni tajiri. Basi hata unikaa bila kunywa, ufikiri yake, hata ufikirie hautapata. Na huna kitu. Si unajitesa tu bure. Mwanjivuruga hata kichwa tu unakunywa hata pombe unalewa vyako. Ah, iko nalewa pombe. Sasa wewe mwana ulewe nini uko na? Hauna kitu. Si magumu. Responsabilité bato bampasha kuoa, kusoma, kula bien, kulala fasi ya mzuri. Mtu kujua kwa niko na responsabilité gani mu vie yangu. Napasha kuwa je? Napasha kufanya nini? Ndo mtu. Na niko je? Unajikaza na kutafuta haviendeke. Unapasha ni kuingia mnyumba unalia. Bala, utaingia mja kuchuruza hapa haviendeke, utafunga boma, haitakamata, haitapata samaki, kufungula hivi maube. Kutenda kucharuia, unapata dere yo, unapata sire yo, tutoshe ya mashini, tufanye hivi, unabakia nani? Niloko bachimbia koro habana kitu. Vile kabisa. Mal chance hii. Vi ya mtu iwe hivi kabisa, maisha hii ya huu mtu iwe hivi. Unaona hii maerere yote ni maerere ya Mungu. Juu kama batu biko niingia muzambi, mwiko niingisha batu muzambi ni Mungu. Juu saa huku unaomba Mungu, hauna bulozi, hauna piki, hauna tambunga ya mokenga ya kuweka. Oh, siku hata lupiki mkiuno. Unasali sana, unatii imani yako na kufunga na makarema. Kuya kuchimba oro hivi zero. Kuya kuchimba oro hivi zero. Hitaji moya huko nifaa hata miaka 3, miaka 4. Ndio mtu anafikia mkuchoka. Ndio mtu anaingia mzambi. Ingelikuwa kusema kama unaabudu Mungu kwa haki na kweli na kufunga na makarema, ndio unapata maisha mwi dunia. Kama shetani hana hata mtu huyu, kama watu wote viko wa Kristo. Ukategemea Mungu sana make ndo zero. Na hii vitu yote iko ni mumikono ya Satan. Atuye pourquoi Mungu alibila shaka mikono ya Satan. Atuye wapi? Bala. Bala. Mwili unapenda ni possibilité. Kila mtu mwiko juste anapenda ni maisha mazuri. Bo maisha inaenda kukala mikono ya Satan. Ukaangalia hata makariere hii. Hautasikia pasere fulani baikutana hapa ndio wakaomba Mungu, ndoro inatoka mpore. Utasikia ni bazee ndio walikutana. Bakaingia mpore. Ndoro inatoka. Sikia sasa makanisa kisi biko atupatia mapaniki. Usifuatane na shetani. Unampata yeye vi mediocre. Na yeye vi mediocre, na wewe Mungu amfuata vi mediocre. Tutafurahikia mbinguni. Mbinguni. La, si ya kwenda mbinguni kufurika hako. Huu mtu uende mbinguni ukae kwa sababu utaenda kufurika hako. La. Bala. Unajua malaika ina Mungu kule mbinguni. Ukamwimbi kwa sauti gani utaenda kuimba mbinguni? Malaika iko kule yenyewe ina masauti ya ajabu ya kuimba. Wewe utatoka na sauti yako hapa ya pombe na hii ndio uende kuimba nayo kule. Sauti hii ya dhambi. Mungu atafuta baimbaji ndio anatafuta. Mzungu ndio anatufaa tuwe bapovre. Anakamata ideologie nyingine ya mbaya anatuletea. Yana bakia msianze ya kupata vi. Mzungu hawezi kufa maskini. Iko mal chance hii. Mtu unashindwa na maisha, uko na batoto 10, 15, batoto 8, batoto 9. Biko nakuwa tu hivi watu wala mkesanga hata chini. Wengine kwa hata kitanda, bagua ovyo. Maisha mbaya. Batu ya bazungu iko na prepare maisha ya mtoto. Na mwenye mtoto atakuwa mkubwa. Nyumba yako hii. Makonte yako hii. Mtoto anaanzia raha pale babake isha prepare raha ya mtoto. Hii maisha ya kuisa ngo ya sasa, sisi tuko na isa ngo ya sasa kiseke. Kwanza kuisa ngo ya kwata parcela ya wewe kuikalia, ndio unaanza kujitafutia wewe peke. Kila kitu si balai. Na sisi tuko tunatafuta hatupate. Baba wetu bakufa wa maskini, sisi tunazaa watoto na sisi wengine tunakufa wa maskini. Na watoto tena ndio wakufa tena wa maskini tena. Umaskini unaendelea. Ni hata kutokuzalika. Kichwa yangu inafikiriaka hivi kimya. Mwi makuta yote yenyiko mwi dunia. Mie peke ndio mwana nakosa makuta. Mwi milioni ya makuta yenyiko mwi matone na matone. Njoo ukose hata tumabie yetu tatu twa kuweka mnyumba twa guarantee hakuna. Mwenzako anakunywa pombe ya sengi saa mile. Njoo we mtoto iko na malali bekulomba kenze mile hauna. Njoo mwenzako afunya pombe ya sengi saa mile. Kunyumba yake kuko bien. Usifuatane na wale yawe wakataka ya madawa ni ile haitafaa kitu. Haitafaa kitu au mkushifu na mkufurahi mduni. Kitu ndio ndio tuchungisha mbinguni. One kama ni ideologie moja tu ya kimaskini ya ovyo. Magumu. Hii ni tabu ile.